Anashindana na nguvu sana kwa ajili yenu, paske sasa mwenyiko juu yenu ni Yesu Kristo. Twende.
Na kwa ajili ya wale walio Walaodikia.
Ila Laodisie nayo Mungu aliipenda sana. Profete iko anasema hivi, bangemwambia chague fasi mu vizazi vyote saba, alipashwa achague Laodisie, maana muko baraka na laana, muko deka na sije yetu iko na piese mbili, iko bezwe walikuwa ni wengi, wachaguliwa ni wachache. Njo sije kidogo tasoma sasa. Pardon, sikuwe mwaliko au msikipata problem. Eli anapaswa kusupporter kila fuye ya babake na kurudia kwa repentance kusudi akwe sauvé. Maliza pa.
Na kwa ajili ya wote wasiouona uso wangu katika mwili,
Na kila mtu mwenye akonaka Yesu Kristo kuwa ni Mungu, kila eglise ayamini Yesu Kristo kuwa ni Mungu iko condamné, amuna kitu na iko mtupu. Ole wako kutoka mtendo rudie muli. Na wote wasiona uso wangu katika mwili, Mungu anashindana nao sana. Kila mtu mwenye amini Yesu kama ni Mungu, awe mhubiri, awe padri, awe general, iko zero. Twende.
Ili mioyo yao ifarijiwe,
Ili mioyo ya watoto ya Mungu banakuya kwa eglise, banachoka, banasumbuka na madossier. Sasa sama na jirassemble mbele ya Mungu wao wapate kufarijiwa, arudie na moyo iko bien. Antuka mhubiri utafika hapo na chamba binti na wana wa Mungu, uko condamné, unakufa kifo kibaya. We divisionnaire, tutakufukuza humu, utaenda nje, utapata haya.
C'est vrai ça.
Aner mu eglise de Dieu atoke nje.
Amen.
Parce que kama unataka kuwa aner, uende ku bureau, utafute bureau, utakuwa unakamata madossier.
C'est vrai ça.
Sujet yetu inaanza. Niko napenda kwanza nibalamushi. Twende. Mioyo yao ifariji.
Wakiunganishwa pamoja katika mapendo,
Wakiunganishwa, we mtu kuunganishwa pamoja na mapendo. We mwenye uko mu eglise de Dieu na una Mungu. Jo mbingu ni upendo tu nje itaingia. Après parole inaunganisha watoto ya Mungu katika upendo. Haleluya. Uko aveugle we kama uko nasema ndugu yako vibaya.
Uko kipofu.
Uko aveugle, uko kipofu, uko naona. Parce que mtenda kumbingu. Haleluya.
Amen.
Oh pardon, maliza pale. Tunapata kazi
Wapate kujua siri ya Mungu,
bale batu banakuyaka na furaha na kujazana kusudi bajue siri ya Mungu. Haleluya. Siri ya Mungu nini frère?
Ndiye Kristo.
Siri ya Mungu ndiye Kristo. Se jinsi uko usiogope. Kama tu ulibatiza mjini Yesu Kristo, na uko tayari, Mungu wako atakutetea, atakusaidia. Kila mwenye anapigana na wewe atakufa kifo kibaya, atakuwa si kitu, atasambazwa, hautamwona tena. Wewe unisomee kwanza Isaya. Mimi nawatafuta mbele tuingie sujet. Isaya 41 verset 8. Pole pole kama tuliamini message, bakia pale. Bakia pale. Ye mwenyewe atakuya, atatosha kidogo kidogo, atakutengeneza, atakuprepare. Mwenye alianza kazi njema ndani mwenu atafikisha kumwisho. Si mwanadamu. Juu mwanadamu anaweza kuagiza na anachoka. Anaweza kupenda na kisha anakufa. Na Yesu Kristo iko hai, iko anatenda wala badilike. Mahomet alizaliwa, akaishi na kakufa na kaoza. Muhammad ndio niko nasema. Aliishi na alizaliwa na kaoza na kakufa. Roho zote unajua meme David aliishi na kazaliwa na kakufa. Haleluya. Mwende pia mviangalie mzuri. Branham ni nabii, alihubiri na aliishi na kakufa na kaoza. Mtu huyu mmoja ndio mwenye hata kufaka na hata ozaka. Alikufaka, alifufuka, iko hai, iko anatenda wala badiliki. Paske Yesu Kristo iko sawa sawa jana, leo, hata milele. Esai 40 mbele tuingie msishe. Paske mnaweza kubariki namna gani?
41
Mnaabudu Mungu wa wapi?
40 verset 8.
Verset 8.
Lakini wewe Israeli mtumishi wangu,
Hapa njoo wapi? Unaenda Israeli, soma mzuri frère. Soma mpolitike ya kiroho. Soma proverbe ya kiroho.
Lakini wewe Numbi mtumishi wangu.
Haleluya! Wenjo Numbi umu ni mmoja tu, lakini ewe Numbi mtumishi wangu, nani mwatakuwa mimi? Twende tusikie sasa. Tunataka kufukuza ile mademo zote za kuwafaa viporo humu. Twende.
Pale unaweka jina yako sasa.
Twende.
Yakobo ambaye nilikuchagua.
Yakobo, nani Yakobo humu? Haleluya! Depuis Yakobo kanisa ilikuwa kumstari, hamkuwa unafiki, juu ilikuwa ni kanisa la Bwana. Sasa leo message mnaivala hii. Twende sasa. Twende. Twende.
Aha, Israeli mtumishi wangu, Yakobo ambaye nilikuchagua, mzao wa Ibrahimu, rafiki yangu.
Soma ukweli. Uzao ya Abrahamu, baba yetu Abrahamu kwa imani alipata kuchunga mtoto panda 25 ans. Tena Mungu anamwita rafiki yangu. Wewe njoo biko manita leo. Eske wewe njoo Isaya? Sasa suliamini kama Isaya. Pascal aliamini pasipo kuona. Ninafahamu safari ya kutana mbingu. Haleluya. Twende. Ai frère.
Rafiki yangu, wewe ambaye nilikuondosha toka misho ya dunia
Nilikuondosha kila mwisho ya dunia.
na kukuita toka wakubwa.
Mwenye angekusanyika iko wewe, bangekamata ba general ya hii nchi ndio bakusanyike hapo. Paske Mungu anaona hana kazi na general, hana kazi na roi, akatafuta binti na wana wake, alikuchagua. Sasa kila mtu atakuderange, umwambie anze enda, anze enda, juu ni demon. Na wewe alikuchagua, Mungu ndiye alikuchaguaka. Haleluya. Twende, niko na watafuta, tunataka ansishe mniandike.
Wewe ambaye nilikuondosha toka misho ya dunia na kukuita toka kwa wakubwa wake, na nilikuambia
Alikuondosha misho ya dunia yote na kukuita kwa jina lako. Kutoka wakubwa ya nchi yote akakulogota. Wewe njoo Eli.
wewe ndio mchaguliwa.
Ndio.
Wewe ni mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa.
Wewe ni mtumishi wangu, kukusanyika ni kazi ya Mungu. Nimekuchagua wala sitakutupa.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope, mimi Bwana Mungu wako ni pamoja na wewe.
Usifadhaike,
Usifadhaike hata kidogo,
kwa maana mimi ni Mungu wako.
maana mimi ni Bwana Mungu wako.
Nitakuletea nguvu,
Nitakuletea nguvu.
ndiyo nitakusaidia,
Ikala pale na madhaifu, Bwana atakutia nguvu. Frere, ambia madhaifu niko na mwenye nguvu. Paske madhaifu kamilifu unapaswa kuwa nguvu kamilifu, na nguvu ni Yesu Kristo. Sisi sote tulikuwa wakuchoka, acha Bwana tutie nguvu di. Tuendelee frere. Twende, twende, twende.
nitakusaidia, ndiyo nitakushika kwa mkono wako wa kuume wa haki.
Nitakusaidia. Haleluya. Nitakushika kwa mkono wangu wa kuume. Haleluya. Twende.
Amen. Tazama, wote waliokusirikia
Kila mtu mwaikwa na kusirikia mwa assemblée.
watapata haya.
Sikia bien. Kila mwenyiko anakusirikia tu. Unatembea anafaa yake. Unasema anakuonelea. Unajivuna. Jivunie Yesu, maana watamfurahia. We. Twende.
Wote waliokukasirikia juu yako watapata haya.
Kila mtu mwenye kusirikia siku ya enlèvement batapata hai na batakuwaka tena mpaka kushishema utabashishe. Haleluya. Twende maliza tuje msije.
Watapata haya na kufadhaika.
Watapata na watafadhaika.
Wao wanaoshindana nawe watakuwa si kitu
Kila mtu mwenye shindana na weye batakuwa si kitu, batahaibika.
na wataharibika. Utawatafuta wala hutawaona.
Utakuwa efase kisha batahaibika. Utawatafuta katika dunia hii hautawaonaka. Wala mwenye kuwa anasema ni Mungu mtakatifu, Mungu wa Israeli, Bwana wa Yesu Kristo. Maliza pa.
Utawatafuta wala hutawaona.
We
Hata wao wanaopigana nawe watakuwa kama si kitu.
kila mtu mwenye bo attention na politique mu nyumba ya Mungu. Parce que tunataka una politique ni maana kimu mkanisa la Mungu. Kwanza tubu wala wanzenda. Parce que kanisa ya kwanza ilikusanyika na wawili wala watatu. Walikuwa pamoja na Seigneur. Wito wa watu ni bure pasipo paro. Wito wa watu bure pasipo uaminifu. Wengia na kuyala humu haina kaa na haina fasi bila upendo. Haleluya. Twende maliza pale.
Utawatafuta wala utawaona.
Ndio.
Hata wao wanaopigana nawe watakuwa kama si kitu, kama kitu kisichokuwa, wale wanaofanya vita juu yako.
Ndio. Wiwi. Watakuwa ifase. Kila mweko anafanya.
Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitashika mkono wako wa kuume, nikikwambia usiogope, nitakusaidia.
Haleluya. Wiwi. Haleluya. Usiogope, nitakusaidia. Lize.
Usiogope wewe mdudu, wewe unatia jina yako sasa pale. Usiogope wewe mdudu,
Usiogope mdudu.
nanyi watu wa Numbi, nitawasaidia.
Nyinyi midudu midogo ya hapa Numbi, Mungu atawasaidia.
Bwana anasema
Nitarudia hapa Numbi nageuka kama hapana. Mimi ndaambia Mungu wangu manake hakunituma. Na mimi namlomba roho zenu zote. Mie sina huruma kuzambi.
Amen.
Kama mko na huruma mufuate ba pasteur yenu, mwambia jumwe nyamaza. Ndio kazi yabo ile. Mimi ukiniambia nibakie mubandae mwa utakutana kisomo kinakimbia pastor sita supporter sana. Haleluya. Eske mnapendeza Mungu kufanya mapenzi yake? Tunasoma kitabu kinafanya wana wenu mamlaka. Mko na mamlaka yote ya kufanya kile mnataka. Parce que incrédulité, kutokuamini, njoo dhambi mko nayo. Mais sa mtaamini, yote vitaendelea. Msome kwa. Msome kufanya wana mamlaka. Page 84 64 iko wapi? Msomaji wangu nimsikie kwa hapo mzuri sana. Munipe mwingine. 64 soma. Eske mnapenda Mungu afanye mapenzi yake? Mwenye apende amzuie. Kama uko na vya kumzuia vifanye. Kufanya wana wenye mamlaka. Muko na uwezo na mamlaka yote ni amujijue. Haleluya! Mungoye mtapata plan. Tactique ya guerre ni kujua adui iko na plan ya pata gani. Ifanye shetani anatoka kwa kusudi ya kueliminer. Haleluya! Okay, twende.
Mungu hupendezwa kufanya mapenzi yake.
Mungu apendezwe kufanya mapenzi yake. Leo ndio mapenzi yake sasa. Ukatale uitike, leo ndio mapenzi yake. Twende.
Kufanya wana wenye mamlaka.
Kufanya watoto wenye mamlaka. Aliweka nyinyi hapa muwe na uwezo yote juu ya dunia yote, paske Mungu wenu ni mkubwa kuliko iko kwa dunia.
Kuweka mahali pao.
Anawaweka pahali pao. Muko taifa yenye iko séparé, hamuna droit kwerere, hamuna droit ya bulevi, bubaraka, busharati wala kusema sana. Muko taifa yenye iko pahali pake, wala mjijue badadangu, mtajijua tuko na nyinyi. Soma.
Sasa yeye anafanya kanisa lake.
Ye peke anafanya kanisa lake. Paske mwenye kanisa anaingia, wewe anza enda sasa. Kama wewe ulikuwa kwa pasteur kusudi utawale kinikolaisi utoko ende. Kama uliingia hapa ukuwe politesse, mwenye kanisa anakuya, yeye ni mtakatifu na ni mwaminifu. Anakia mkanisa lake. Hii ni kanisa la Yesu. Kama hapa niambie niende. Twende.
Methodiste.
Sikia sasa hii makanisa mnapoingia. Ba Methodiste twende. Aliweka wale pale kusudi abasabote. Watu waone sabotage ya Mungu wako. Kenyiko anafanya sasa mfanye na mamlaka. Ba Methodiste banana banana. Kimbia frère.
Presbyteri.
Basibitide ya majina yote banapanga banapanga banapanga.
Luteri.
Baliteri baliteri.
Baptiste.
Hii majina yote banabeba. Sebza, sepake, si si si. Shinjo banana banana. Twende tuone kwenye neno.
Akiwaita.
Yeye ndio aliwaitaka na.
Kisha alifanya nini?
Akawaweka kisha akafanya nini kusudi akomeshe?
Akamtuma Roho Mtakatifu.
Akabadevia Saint-Esprit, akaituma ku kanisa yake. Aba akawatuma ku masomo basome njo bahubiri. Sasa mimi si hata jina langu. Yeye akabadevie, akabapa nyimbo, akabapa miziki. Haleluya! Si kwetu akanyonga Roho Mtakatifu akatubandika naye. Njo kazi ya Saint-Esprit. Pentekote haiko zebu. Vile wanaandika sisi ni wa Pentekote ni demo zile. Wewe njo Pentekote ngo utaona. Manake Pentekote haiko zebu. Ile maandishi ni bongo. Wewe njo Pentekote. Soma tuone banani wa Pentekote.
Akamtuma Roho Mtakatifu na kuwapa ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Tifu kanisa Akamunyonga, akatuma Roho Mtakatifu kanisa lake na akabatiza watoto wake na Saint Parce que Saint-Esprit ndio kwa anahubiri ndio anaongoza kanisa. Siku ya Pentecoste Roho Mtakatifu ashuke ndani ya Petro, kanisa ikaanza. Haiko mahubiri bebe ni bebe atakubeba wapi Mungu akupeleza kungapi yako. Twende.
Nawataka ninyi wa Pentekoste muondoe jambo hilo.
Sikia, profeti anasema mwa hivyo ujumbe, mie wa Pentekoste muondoshe hii mkichwa yenu. Haiko hii maandiko mnatia kukibambazi jo Pentekoste rien. Haleluya. Twende tuone wa Pentekoste ni banani? Nani Pentekoste nani? Twende.
Muondoe hiyo jambo hilo moyoni mwenu.
Mtoshe roho yenu. Pentekoste haiko mwabile viandishi vyenu.
Pentekoste si madhehebu.
Pentekoste sio mzehebu. Hapana.
Pentekoste ni ujuzi, ni Roho Mtakatifu,
Pentekoste ni ujuzi, ni Saint-Esprit.
si madhehebu.
Haleluya. Haleluya. Msigeuze Roho Mtakatifu kwa dhehebu. Hapa njo fasi ya Saint-Esprit, hapa njo Pentekoste. Haiko kwenye wanaandika njo pale, hapana. Kwenye anaongoza ubatizo wa Saint-Esprit na kushusha Roho Mtakatifu mkanisa lake, pale njo Pentekoste iko. Paske uko Pentekoste, uko Pentekoste, si sote juu tunajenga juu ya misingi ya mitume na manabii. Sasa wewe mko na Pentekoste unapaswa upige magoti hapo. Wewe unatoka munyumba ya Mungu unaenda munyumba ya shetani. Alibatia akawaweka na akabadevia Saint-Esprit akimwaga kubinti yake. Haleluya. Frère, tumika na mwe kazi Mungu mnafanya. Hamtumike muko kama kuko matakufukuzwa mwanze enda. Eske tuko pamoja? Maliza pale.
Usingeliweza kumfanya Roho Mtakatifu madhehebu.
Usingepima dada kufanya hii kanisa kwa zebu. Kisha uko natoka bwana kuwekea mikono. Weye, kitabu cha Marko 16:16 inasema nini? Anayeamini na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa. Halafu utafuta na kwa jina la Yesu utatokeza pepo, sema kwa Mungu mpya, utashika nyoka, hata ukiwa tazuru, utaweka mkono mkono utapata afya. Sasa kisha nenda na kunyonga nyonga kule utakufa. Anza enda kule kwa waumu. Wewe uko natoka mpentekote unaenda kwa madhehebu, asema kwa ni Pentekote iko bongo yako. Leo iwe kama ni bongo bongo, Pentekote njoo. Haleluya! Wa Pentekoste oye! Haleluya! Yesu Kristo oye! Haleluya! Mungu awabariki. Msimame tuanze somo letu. Unikamatie Matthieu 22 verset 1. Sije yetu walikuwa ni wengi, wachaguliwa ni wachache. Sasa waanze jiuliza kama ziko deka. Waanze jiuliza kama walikuwa likatumu wale walichaguliwa kwa mtoto wa huyu. Twende. Matthieu 22 verset 1.
Jusqu'à quel verset? Tutasimamia hapa.
Mathayo.
Tutasimamia shairi moja.
Lecteur soma.
Yesu akajibu akawaambia tena kwa mifano akisema.
Yesu akajibu. Soma. Utaishia ku 7e verset.
Combien?
Ku 7e verset wende.
Septième verset.
Njoo utaishia.
Ufalme wa mbinguni unafanana na mfalme mmoja aliyefanyia mwana wake harusi, akatuma watumwa wake kuita wale walioitwa kwa harusi, lakini hawakutaka kuja. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambie wale walioitwa, tazameni, nimetayarisha karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vyangu wamekwisha kuchinja, na vitu vyote ni tayari, kujeni kwa harusi. Lakini walicheka wakakwenda zao, mmoja kwa shamba lake mwenyewe, mwingine kwa biashara yake. Na waliobaki walikamata watumwa wake wakawatendea kwa jeuri na kuwaua. Lakini mfalme akakasirika, akatuma majeshi yake, akaharibu wauaji wale na kuteketeza mji wao. Amina.
Mungu Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndio Mungu wa neno lako. Binti na wanawake wamekuja kwa kuona mwanadamu wala kuangalia mhubiri, wanakuja kusudi watunze magonjwa yao. Ushuke sasa, ushuke mkazi, mio nifanye tio tu, we maji ya uzima ushuke ndani ya tio hii, binti na wanawake wanapokunywa wapate uzima wa milele. Seigneur, uniokoe na mie, unisamee maovu na dhambi, unijaze nguvu za Roho Mtakatifu, unipatie roho ya hii mahubiri, unitie nguvu, unisamee Seigneur, ukamate binti na wanawake mateka, ubajibie sasa na mabezo zao. Ondoka pale pako para, ushuke na nguvu ya sanduku yako, utimize maneno ya binti na wana wako. Kila mtu atasema pardon, umsamee Seigneur. Kila mgonjwa apone Seigneur. Kila incredulité, upinzani, hewa mchafu, Zote tunazitupa nje katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tuanze na wewe na kumaliza pamoja na wewe, mimbari uikamate na kuishika mjini Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Tunaanza sasa ka kitabu kadogo mnakasoma. Le kwenye roho ataenda hata kubusi yako uanze tubu. Parce que ni dossier mbili na kujicontrôler bien. Walikuwa ni wengi, wachaguliwa ni wachache. Ndio kutafikia. Ujimagine kama unachaguliwa wala uko mwalikwa. Parce que mwalikwa akienda kufeti, akishiba na pasulaka na bila alikulia ndani. Na naibata na mavide. Parce que kuiba humu si basi cheke mfrere aliiba. Wala seri alifanya vile anataka, maana yake alikuwa tu ni wa kuharibisha. Me mtoto wa nyumba anaenda anapita analokotesha kila kitu kama anakiweka.
Ndio.
Yetu yeye anaiweka. Haleluya. Haleluya. Okay, tunaenda sasa. Yesu Kristo akubiri kwa mfano akisema, ufalme wa mbingu inalinganishwa na mfalme alifanyia mwana wake harusi. Akatuma watumwa yake, mwende muniite wale waliostahili kwa harusi. Watumwa walipokwenda, watu wale walipowaona wakawapika, kuwadharau na kutendea kwa jeuri. Wakarijula wakasema, mie naenda kwa biashara yangu, mwingine ndaenda kuangalia ng'ombe zangu, mwingine siyafurahi na mke wangu. Ole wake. Bwana akasema, paske atofe nini? Hautaarete mapenzi ya Mungu, hautaharibisha vya Mungu, weye atakuharibisha weye. Tutasoma Biblia chezani parole biko mudongo na Mungu iko anakula na kunywa na anaishi na anatukuzwa milele. Akatuma watumwa akifua avertissement puis jugement, il faut qualifier deux fois, trois fois mbele ya kuharibu. Juu yako anaweza nituma hapo, juu ya roho ngumu uko nayo akwe kuteketeza hii parole kwe kushishe. Akatuma utumwa wake, kwendeni mwambie wale waliostahili wakuje kwa harusi, karamu yangu ni tayari, vitu vyangu vyote ni tayari, vinono ng'ombe zangu na vinono vyangu vimechinjwa, kujeni kwa harusi. Wakakamata watumwa pale wakawapika na kuwaua na kuwatendea kwa jeuri. Lakini mfalme akakasirika. Verse 8 tunisomee. Haleluya. Pole pole frère. Usiseme ungekuwa hapo ungeamini yako. Parce que bandugu yetu Israeli balimuona Yesu Kristo bien, bakamurejete, bakasema hali yeye Baraba akufe, omwe Yesu wa Nazareti akamatiki akufe. Alibafanyia matendo gani ya mbaya wenye unajua naweza tu Yesu anakamatika? Hakuna roho mbaya. Wewe furaha kufanyia nini mzuri upate karoho na kwenda kumsema nje? Uko nasema kupika kwa watumwa noko poposha umu. Ha! Jiverifie, jicontrôler, tobe anze shuka. Ba Israeli bakakatala Yesu akufe. Israeli damu ya watoto yao ya ule papa Yesu kwe, ya ule garçon Yesu iko kichwa yao. Mpaka leo Israeli ngali nateseka. Parce que baliwa Bwana wa salama. Na wewe usikose kuteseka. Magonjwa uko nayo, kutokuamini uko nayo, kutakufikisha kuzimu. Juu kutokuamini ndio magonjwa. Hauna droit kuelewa. Hauna droit kusema kwa watumishi ya Mungu. Hauna droit politiki ya kusema Mkristo mmoja. Usilia sasa ungekuwa pale ungemsemaka kwa wala ungepiga wale watumwa. Aba watumwa benyuko nabo unawakamata namna gani? Paske Mungu angalia ule leo, jana na hata milele. Vile alikuwa anatuma, ndio vile tena anatuma. Tutasoma kwenye aliombea na venye babukuwaka. Hii ni kazi ya Mungu. Ameituma bakie bakule chakula bure. Fete ya mtu au kuleta hata safra yako. Me unaziaki na unasabote. Message haikulopa hata safra. Hakuna hata liai sabile ingine makanisa kumbe leta liai na buji. Jamais. Me tubu ubatizo mjini Yesu Kristo upate ondoleo la dhambi. Upokee zaidi ya Roho Mtakatifu. Ile inakushinda inakuwa problem. Tena unakia kwa mjanja, unakia tubu. Kama unakutana Saint Esprit ayaingia muwei, haujijui. Mesiku tuliaminia kama ujumbe ni Roho Mtakatifu. Ni kweli na ukampokea. Me hii maerere ya ngunda lupe uko naenda inamfubalisha. Waefeso 1 mstari wa kwanza mbele tuendelee. Efeso 1 verset 13. Kama ujijua ulipokea Roho Mtakatifu tu wakati uliamini yake ujumbe. Ukontrole sasa langage na maisha yako yenye uko na mene. Batuma bale biko hapo amlio na makamata namna gani? Kama unamsema hapo ushamuua tu. Parce que atokutane nifanya makosa ya yetu tutasoma ba divisionnaire, ba aner wa église de Dieu walikufa kifo kibaya.
Haleluya. Lakini sikwe wewe, ni sikwe mimi. Tulishangilia hapa bandugu, tukaona kama walifanya erreur kupiga watumwa na kubaua na kuwatendea jeuri. Sasa na wewe kama uko na makosa tuba hapa, njoo utarudia. Pascal utayua hakuna biro ya toba humu. Biro yetu ni Saint Esprit, mneno lake. Anakusema kwa ananisema kwa mimi najigeukia directement mnakuwa mtoto wa Mungu. Pardon tu, pardon tu. Njoo itasamee kila kitu ulifanyia Mungu mtakatifu. Usome Efeso 1:13.
13 inasema, ndani yake ninyi vile vile, wakati mliposikia neno la kweli,
Inasema nini? Ndani yake ninyi vile vile, wakati dada ulisikia hii ni neno la kweli,
habari njema ya wokovu wenu,
ukasema hii ni habari njema ya wokovu wangu,
ndani yake mmekwisha kuamini vile vile
ndani yake ukisha kuamini kama ni verite, Mungu akuchelewaka na uyabatizwa akakudundika kwa muhuri wa Roho Mtakatifu kashe.
na kutiwa muhuri wa Roho Mtakatifu ya ahadi.
Deja sasa wabutia kukuzimu huko ako chapa ya Roho Mtakatifu hawezi kukugusa. Huko ni kama demo zinakuingia tu paskia uyue kwenye kenyugo. Mimi siku tuliaminiaka ni message ya kweli, ni wokovu hii. Mungu ndiye akashuka na muhuri wa Roho Mtakatifu pa. Ndio maana usikiake haya ya Seigneur.
Amen.
Ndio maana bapigake kengele kusudi ukiwa kusanyike. Ile Saint Esprit ndio iko inakuinua, inakubeba mpaka hapa. Sasa ona vile vinatuma ile Roho Mtakatifu inafubali, tutavisoma. Twende verset 8, tuachie kwanza pa. Twende Mathayo verset 8. 8. Ile Matthieu 22 8.
Halafu akawaambia watumwa wake, harusi ni tayari, lakini wale walioitwa hawakustahili.
Halafu akaambia watumwa wake, harusi ni tayari, Bale walioitwa hawakustahili. Se ulishaitwa, ujikontrole, usikatale apele yako sasa nya ujuu. Enlèvement ni kweli, kwenda kumbingu ni verite. Nasema ni kweli. Kwani mnatuma kuzania? Usizizania niko na kitabu tutasoma. Usizizania sio uko mvya blague. Tutasoma kama ni verite mbele kesho tupopolane wala tushashauriana. Twende usoma frère.
Kwendeni basi hata njia panda za barabarani, na wote ambao mtawaona muwaite kwa harusi.
Akawaambia harusi ni tayari. Paske wale walikuwa wanaitwa wanakatala, hawakustahili. Mwendeni sasa katika njia kubwa. Usishangae waliingia kaumu, ule mlozi ulikuwa unasema ukatendwa na kuwa hapo. Ule mbaraka ulikuwa unasokoza yendo nikala. Paske wao walikuwa tutembea tere na watakufukuza na mwingine atapaweka. Usizanie ubiri yako hapa kesho unakutana ushakuwa fumu ndio. Mwingine anaanza ubiri ule mtoto alifundisha. Usilie. Angalia maisha yako likontrolia. Akawatuma katika njia kubwa akisema nini?
Watumwa wale wakatoka wakakwenda kwa njia kubwa, wakakusanya wote ambao waliwaona, waovu na wazuri.
Wakaenda kwa njia kubwa, walikusanya wote ambao waliwaona. Simama sasa frère, aner église de Dieu. Hii sasa tunaanza sasa message de l'heure. Banasema hivi, akatuma watumwa wake. Aba bote balikatalaka message ya manabii, ni Maisraelien, ni bafrere yetu wanaingia makanisa wanakatala parole. Mungu anatuma tena mitume yake, banaikamata banaiona na kutendea jeuri. Sasa leo Mungu anatuma Efeso. Haleluya! Mwende katika njia kubwa. Efeso 4. Mwende katika njia kubwa, mkusanye wote mtakapowaona, waovu na wazuri. Sasa sere, pardon frère, kama frère alikuwa kama mwenye dhambi, me amekutanika mu kila mkusanyo ya mwana wetu Yesu Kristo, anaamini, anatubu, anamtafuta Yesu Kristo wa Nazareti. Kesi Yesu ilikuwa baraka. Alikuone, funga kinywa chako, acha ikali hapa. Hata aliwa baba yako, hata alikula deni, acha yakusanyike. Usishangale ule mwalikula parcel anakuikala pembeni. Haleluya! Utapata vikwazo kama ukuitwa huko. Yeye akatuma munikusanyishie wote mtakaowaona. Wakaenda katika njia kubwa, wakusanya waovu na wazuri. Unioneshe wa mzuri humu. Twende kufisha neno leo. Shuka pale chini. Verset 3.
Waovu na wazuri, harusi ikajaa wageni.
Ikajaa wageni.
Lakini wakati mfalme alipoingia,
Wakati mfalme alipoingia,
akakuona wageni, akaona pale mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi.
Salikutana harusi ilishakuwa play. Akafika mule. Bwana nje kuna droit kuangalia erere ya mtu humu. Nasema hivi, mnisikie bien.
Anere anza enda, wache Mungu asione mkanisa lake, averifie mtu wa mubaya. Ye peke atamutenga na nyiye. Msihukumiane mkaje mkahukumiwe. Mwache humu muingie wote mnajua mubaya yabo. Parce que parole tunajua kubadilisha. Haleluya. Akaingia mkaramu, akutana karamu inajaa te. Me kucontrôler bien. Bwana mwenye kujua siri za roho, unaikala hapa mimi uko baraka. Unikala hapa mimi uko na irizi. Attention, Bwana yeye peke atakozesha na ile irizi yako. Akafika mwekalo, mkaramu, saliangalia ye, akaona mko rebel, ni shetani. Hapana sere, ndio shetani. Ni shetani mkanisa, ilikuwa analeta hapo makelele bila kumuangalia bien, mtabomoka na mtabomola kanisa. Shetani hawezi penda umumbake salama. Kama asimame mwatumishi, anasimama waimbaji. Kama asimame mwaile, parce que kwa problème. Haleluya. Dada na kiaka twasikie ba mubiri na hiyo biri. Mimi madoctrine hii imeua wazee, imeua na waimbaji, parce que mwimbaji akiimba sana anakuwa enoka, anaanza jivuna. Ukimbia Mungu mmafikie, unakufa. Imba ile do ijenge watakatifu, wafurahi, mademo ziende. Kama unahubiri juu ya politiki, unakia mjuu kwa tafuta fasi, unakufa. Paske Mungu anajua plan yako. Akamkutana kile kijanja kiko kule, akakiambia le, simama wewe mpakwe, soma pale. Akakikamata, haleluya. Haya sasa Bwana yeye peke atoshe demo humu.
Akamwambia,
Me wewe sio ndio utaona mademo. Nyamaza kimya, watoto wa Mungu wabadilike di. Hubiri tu habari njema ya wokovu itachange tu.
amen,
Neno la Mungu iko na nguvu zote.
amen.
Na ile neno inapasha kutoka kusudi timize mapenzi ya Bwana na irudi yake bure. Sasa unajua watakatifu na wamzuri na wamwambo, wewe ni nani? Ujikontrole. Ujikontrole usiko unaanguka. Sasa tunaenda hapa tunamenyana. Wa Mungu atasiporte, mwaliko atale. Twende frere. Maliza.
Akamwambia, rafiki, umeingia hapa namna gani?
Akwambia weye rafiki. Pole pole frere. Mtu malikukwaza unaweza mta rafiki? Ah, ona roho ambayo unakuwa nayo. Mimi si mtu alikutendea kipagano, ifo nakuwa mbele yake na unyenyekevu. Bwana yeye pekee anafika kwa adui anamwambia rafiki yangu, uliingia humu namna gani? Soma, alikuwa anajibu.
Umeingia hapa namna gani nawe huna vazi la harusi?
Hauna vazi ya harusi, ulistirishe ukafika humu.
Naye hakuwa na neno la kusema.
Akapata haya paske kwa fasi yenye iko yake. Na usishangale ulikala humu mimi utapata haya. Paske sa kazi ya Bwana inaanza. Atakuacha hadharani mwa barabara, unajibwinda ndio utajificha bien. Me Mungu abajifichake naye.
Amen.
Oh, wapo twende kwanza pole pole. Umtafute kwenye haiko. Kama unasema utaingia chini ya maji, yeye ni maji ya uzima. Ukiingia mumwamba, mabijo ya kabambi, yeye ni mwamba uliopasuka. Ukienda mkondolo, aseme mpondo hapa tanaenda pasa mungere, yeye ni mwana kondoo wa Mungu. Mwachungaji, yeye ni mchungaji mwema. Twende kwenye utamupata. Mpori, unaenda paka yeye ni simba na kabila la Yuda. Iko mule. Unajificha mu majani, yeye ni majani mabichi. Tafuta hayo. Kama ni yeye mumiti, yeye ni mzabibu. Na baba ni mwenye kulima. Sasa hata bado atakupata. Wende umkwepe sasa tuone. Ubia mliamini Kenya mjuu. Ule papa mkwepaka. Tumalize sije, tutaingia kusije leo.
Halafu mfalme akamwambia, pardon. Halafu mfalme akawaambia watumwa, mumfunge mikono na miguu na kumtupa.
Mfunge ye, acha Mungu ye peke afike humu. Akamate adui, amfunge mikono na miguu. Na wewe hautamjua hata. Sasa ngoja niwaulize question. Na haiko maandiko. Ni hatutazimisha. Juu na mwingine ataisikia. Ah, si unajua uko nero humu na yobe baba na wazuri wewe. Ndakuuliza question, mimi rusha kome. Wala mzee tu. Mzee, mtoto wa shegeti sasa afike pale. Abisha kale kafika kako napenda mimi. Ah, mwili humu tu. Nijaribu tuseme tu kweli, wala ni furaha. Mzee anajibia vizuri, ni furaha. Efu unaweza chanter. Unaweza ambia furaha pale kama uko na ikope. Mtoto wa shegeti alimesha pia ungu mimba, unaweza sema. Si ni siri. Sasa combien de fois? Combien de fois mbingu mtaketi ndani, hamuna uchafu, hamuna chuki, hamuna heri. Kama unawekea bandia huyu Si mtoto mwenye kesho na atakuwa hata maibobo. Paske kwetu hakutakuwa maibobo. Mbingu hakutakuwa kilema wala mkunjo wala takataka. Meu karamu inaweza isha kesho na kazi inaharibika. Na mtoto anaharibika. Unamwekea siri apata. Kwa bebe kwa siri za bafrere unazishante. Kama unahubiria Mungu niulize verite. Kama unaweza kibandia wapata pasiri usiseme ni baraka. Sasa mtoto wa Mungu mtakula naye meza pamoja na Bwana. Meza ya Bwana mnanawa miguu, sadaka yake mnaivala hapo, unakula hapo, wanakuletea mwata na chumvi. Wewe toka nje sasa. Bwana wa kanisa anatafuye. Paske utakufa tu kama upendi kuredui. Hawezi wekea mtoto wa Mungu secret, mimi nawekea kibandia. Kinakuharibishia na nakiwekea mavumilivu. Na mtoto wa Mungu kukukwala tu hapo inakuwa problem. Kukujilia tu mbaya anakudevoir ni problem. Attention, attention, vérifiez. Mnapenda Mungu aingie ndani ya roho zetu, tutampata. Maliza, sije tunaanza. Maliza verset 13.
Mumfunge mikono na miguu na kumtupa katika giza la nje,
Funga mikono miguu kumtupa. Haleluya. Acha Bwana pekee amtupe. Mimi nichagulie mubalete bote baba na wazuri. Bwana pekee atafaka ingio humu, atabatupa nje. Haleluya. Paske tangia leo kama ulikuwa na adui humu anze tubu. Kama kuko ulikuwa unaona kihubiri hapa roho inakuluma, anza changer. Anza changer. Mlinunuliwa kwa bei ya thamani. Maliza pale twende bei mliuzwa. Tatoka saa gani?
na kutakuwa kulia na kusaga meno.
Kule kwenye ule mwovu mumutupe, mtakuwa kulia na kusaga meno. Haleluya.
Amen.
Sir, usipimake kulombo ingie pa. Juu nakwambia verite. Kama Mungu anasema mumutupe kule kuchimu ya mwisho yenye kushuka sana, kutakuwa kule na kusaga meno. Dada, mtu anakufaka na anaenda teseka. Hiki ni kiwango cha mdogo, mtu mzima anaenda sasa kule ndio anapata hayo. Daniel anasema watu walilala katika udongoni wataamka. Paske bapita kujishema. So nalamka nutakia na utukufu wa haya ya milele. Vyote ulifanyaka uzinifu, ulifanya kazi, ulifanya bulozi, karoli pana kwa si. Unaanza kufanya macho wazi. Manake nakufa mwaya ya milele. Na wengine watafufuka kwa utukufu wa kuangara wa milele. Bale ndio tuko na ubiri bale. Departu maliza.
Kwani wao walioitwa ni wengi,
Kwani wanaoitwa ni wengi, lakini wenye kuchaguliwa ni wachache.
lakini wachaguliwa ni wachache.
Usitafute fasi moja hapo. Tunataka enda sasa Jericho. Paske one kama Mungu akumsaki yako maeneo unafanyaka. Mungu uende urudie mbyako tu. Paske wewe ungali na huruma, bangali wanakuonelea huruma. Sir mwimbaji, frère, uende tu chumbie baraka, na itoshe mangu na Mungu akupatie sauti uimbe huko. Ole wako. Omonge acha tu. Sir, unatoka lichamba papa kunyumba. Kutii haiko maombi, ni droit. Kutii haiko prière, ni droit. Parce que unakia kwa mtu mwingine. Kama unaona uyakuwa besoin ya kutii mwingine, kamate position zake. Bakia kwenu. Parce que utashikana tu mihaya. Hautatoka kunyumba lisapote papa. We sir, basazi ukuwati kisha unyapo imbia sota imbia Roho Mtakatifu kwa nimbia mtakafujo. En tout cas mjicontrôler. Hii message ilikuwa kutuvunja, ilikuwa kutukomalisha. Hii miaka yote mnabakia tu babebe. Paulo alikuwa na regrette. Hali ya kuhubiri habari njema mnakuwa sasa mnakunywa maziwa kila siku nyinyi nyinyi. Leo mimi hapana. Neno iko hapa ni yenu, nilikuwa hapa juu yenu. Mkiniima kubugari, haikubugari iko yenu. Mbegu mnatia mdongo na siku takomala, mwenye alinituma panga nikomalisha yako. Kama unasema franga zako utanipa za transport, ngoja nikwambie. Atatuma Petro, Petro uko wapi? Doani, tupa mbahari. Utapata za kodi na za transport. Haleluya! Ngena mapie. Sasa utanifungeni. Haleluya, mimi usinichukie. Niko natafuta viatu. Hey! Walikuwa ni wengi, wachaguliwa ni wachache. Verifie sasa. Mudebrie sasa. Usiadore Kenya hujui. Luc ile 10 verset mwene 10 tu. Luc 10 verset 30, 38. Kulikuwa des adorateurs. Uangalie kuna adore sasa mzuri. Pardon. Parce que uende mkanisa na ndio kwako. Tunaanza sasa ndio sujet yetu. Walikuwa ni wengi, wachaguliwa ni wachache. Sasa tuangalia badada walikuwa kuadore juu ya kuonesha mavazi. Tutaenda Jericho.
Unaona kisi walipigaka mwenye kwa anacheza. Ile itatusaidia. Link Thomas tusikie.
11:38.
10:38.
Okay, 10:38. Wangali wakikwenda, yeye aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke fulani jina lake Marta akamkaribisha katika nyumba yake.
Yeye wakati wanaenda vile fulani alikuwa anaishi kumilima, anaenda kwa kanisa. Marta akamuona kukijiji akamkaribisha. Na usimkaribisha kwa midomo tu. Twende tuangalie karibisha nini. Akafanya nini?
Naye alikuwa na ndugu mwanamke aliyeitwa Maria,
Cha kushangaa alikuwa na dada yake mwa Maria alikuwa pembeni.
aliyeketi mbele ya miguu ya Yesu.
Yeye akafunuliwa hali niketi kuugali nitafute bunga na maragi nisongee pasteri wangu omwe mimi nishwe kumogota yake nimwambie makosa yangu. Dada akaanza mwambia mimi ndio mwizi, mimi ndio kahaba, mimi ndio hivi, unisamee Seigneur. Haleluya! Sikia kisi Yesu atajibu.
Akasikia maneno yake. Lakini Marta
Alikuwa anasikia maneno ya Yesu. Wewe Yesu anatokaka humu. Unasikia maneno ya Yesu ya baba ya madegoko unafanya kule nje. Mpaka na kuku ziko zinakucheka. Sere wa ensemble, message, frère. Utaona wenzenu watakufundisha mlevi. Kisi walikufa mnjaa na kukwepa na wao walikuforme. Hapo mimi nalewa. Anaanza kuangalia hivi. Attention. Attention. Mbingu ni utakaso. Maliza tuone. Dada akafanya.
Lakini Marta alihangaika kwa kazi nyingi.
Marta akahangaika kwa kazi mingi. Alikuwa anafanya kazi mingi.
Akakuja kwake akasema.
Kusudi asaidie pastor akule. Akasema nini?
Akakuja kwake akasema, Bwana, Bwana, unikumbuki kwa sababu ndugu yangu ameniacha kufanya kazi peke yangu.
Amen. Iko atuonganisha mwenzake. Bwana, udada ni mpoli, anaenda Hii ni roho mbaya. Iko anaambia Yesu, unikumbuke kwa maombi, wewe wepe pia ujombe. Pastor, usipombe yake. Kama ukiwa na watu, unikumbuke kwa maombi, ndugu yako ameniacha kazi mimi mwenyewe. Jibu ya papa inasema nini?
Umwambie anisaidie.
Umwambie basi anisaidie.
Yesu akajibu akamwambia, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika juu ya maneno mengi.
Yesu akajibu akamwambia nini? Marta, Marta. Wewe usumbuke kutafuta dolari na franka na kusonga bugari wa pastor watakuheshimia. Me Maria anachagula nini? Fungo gapi?
Lakini kitu kimoja kinahitajiwa, na Maria amechagua sehemu iliyo njema, nayo haitaondoshwa kwake.
Kuko tu kitu moja dado kitafuta huko. Ni kitu njema kulala kushuka kwa miguu ya Kristo. Haleluya! Maria akachagua fungo njema. Paske utanisongea kweli ndakula ndashiba. Me ndakuzimu itakuona kama utashuka. Kwa magoti ya saga tunatoka Sezera, ningana minti yangu wale tunaweza enda. Haleluya! Unanichukia? Hapana. Oro ningana watafuta tuingia msije. Kesho tunaanza. Walikuwa ni wengi wa chakula wachache. Tunakusanyika siku na siku gani? Kesho. Asubuhi. Nyinyi mnazaifika mwa magharibi. Hivi tena wakia hivi. Asubuhi mtakuwa kweli? Mlombe tu magharibi paske umalize tu bien. Bo Mungu ni temwe. Atabashuhudia. Mnanichukia? Niwaambia mlinunuliwa wako. Sije naanza. Mbele sije anza. Wangalie kama franga walikuzaka nizapata gani. Pastor ndakuza kwa question. Haiko andika. Dada usikuwa ambia sana. Sio kutane kijana kama amenikata kiko sana. Sema kweli na kumpanga. Na niko napiga mkono mguu. Kama uko karibu na mpanga uweze mkate na wewe mkate. Kisha wakwambia hapana, apendi akufa. Me P5. Uingie hapa kiana wako angalia waambia nafsi yako ni nzuri. Maligana kwa makosa. Hivi ushazala nyingi rusha kuma tutakuchinja. Tuache ukiana aende. Mwenye anaweza weza bila timu mkono yule. Haleluya! Kisha mtoto wa Mungu unacheza naye namna gani? Kama huwezi okoa nako la mtoto wako kukisu. Sasa fio wa Mungu mwenye alikufiaka hivi, unaanza nini juu yake? Unaanza nini? Unamsema kunini? Wewe uko kwa mtoto wako. Kisha upapa mwenye kanisa kusudi tuonekane hapa. Aliitika katembea buchi kavaa. Akona kaya ya kwake. Akona hata wazazi yake na ndugu yake. Buchi kwa nyama juu yako na juu yangu. Kisha kuleta fujo humu utakufa. Ufunuo. Mnisamee tu twende. Muone bei yenu. Muone bei yenu. Na hakuna mtu anaweza ipana kuweye. Na bwanako rie, na babako rie, na mamako rie, na pastor wako rie, na gouvernement ni rie. Uitika tu akufe juu yako. Ufunuo 5 verset 5. Twende mbio nimalize nikija. Haleluya! Basi kama huwezi okoa sasa hata mtoto wako, wewe dada na kala lomu, ulishiria wapi? Na mshai. Ulishiria wapi? Simama kwanza. Mwimbaji wa kusinzia. Kwa sababu unasimama kidogo. Unapenda kushota kipele njoo toke. Haleluya! Ah, ni demo ile tunaifukuza. Wewe uko unasoma tu ugali usinzie. Mimi niko nahubiri hapa kisha nisinzia, utasema niko mlevi. Wewe ulikuja zapata gani? Abo, lakini nakupenda, sikia kwenye bei ulinzi wako, unajua? Twende Ufunuo 5 verset 5.
Na mmoja wa wale wazee akaniambia.
Message naanza. Tuko na sija walikuwa ni wengi, chakula ni wachache. Twende kunyumba na uko na cheuri. Juu kesho tunashuka Yeriko, tuangalie kisi Mungu anapondaka bake kama anawapenda. Paske kama kupondaka ujirudia. Haleluya! Tuko tunabiuria batu wanaitwa ba Marie. Bali adorer bien. Biko wanashuka kwa miguu ya nani? Ya Yesu. Martha hata songe bukala songe ba pasteur rien. Haleluya! Ato jenge lubaka rien. Tuko na besoin nafsi yako ipate Mungu. Tufone kwa lekuma.
Na mmoja wa wale wazee akaniambia, usilie.
Mmoja wale wazee akaniambia, Yohana alikuwa analia sawa vile mimi. Akaona dunia inaanguka, hakuna wa kuiokoa. Bakaleta Isaya, Isaya akasema mie siwezi. Bakaleta yule malaika walipigana vita, akafukuza nani shetani kumbingu. Malaika asemie Mungu angeenda na kuzimu anita na shetani. Hivi unajigambaka uende uokoe hawa watu. Rien. Watu waone sasa alitoka na kaenda kufanya. Kisha waangalie uko unatendea wale watu. Nilikwambia Kimbangu alikufa, Muhammad wakakufa, bapape walishakufa, wote walishalala na wanaoza, batafufuka ni kumateso. Sasa iko tuko na kaburi moja, iko wazi, ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Twende. Twende.
Aha, akaniambia usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi.
Yohane akasikia wale wazee wenye uhai wane, mmoja wa wale wazee akamwambia Yohana, usilie, tazama simba la kabila la Yuda.
Shina la Daudi.
Haleluya! Shina la Daudi.
Yeye ameshinda apate kufungua, apate kufungua kitabu na kuvunja mihuri yake saba.
Yeye anashinda. Kile kitabu ndio ilikuwa sekre ya kukokoa mzambi. We na mimi, we mtu wa kabila humu, we mwana wa Banyarwanda hapo na Watusi hapo na wa fulani, utakufa kwa kanisa. Paske Mungu alinunua wote. Ngoja nikuoneshe. Paske kama niko na wazee niko kwangu Bwana pamoja na mapapa, sina boka yoyote. Paske mimi najua niko na nani na waliamini nani. Akaniambia Yohana, usiogope. Nikaona mmoja akatoka wapi? Wewe wote mkote.
Nikaona natazama katikati ya kiti cha ufalme
Akachomoka katikati ya kiti cha ufalme kinakuwa kiti kimoja mbele ya wale nyama zenye uhai wane,
na wale nyama wenye uhai wane na katikati ya wale wazee
na katikati ya wale wazee 24
mwana kondoo amesimama,
mwana kondoo akachomoka mule mwa madhabahu kwa ile kiti akasimama. Haleluya!
alikuwa kama amechinjwa,
Alikuwa kama amechinjwa.
mwenye pembe saba na macho saba,
Iko na pembe saba unazijua? Na macho saba unazijua? Lize. Voilà, bien biko bien correct, tunahubiri vérité. Mbele ya tuokoe. Alikuwa na macho saba na roho saba, pembe saba,
ndizo roho saba za Mungu
pembe saba, macho saba.
zilizotumwa katika dunia yote.
Njo roho saba zinatumwa kuanzia Paulo, Irene, Martin Luther, Wesley mpaka William Marrion Branham. Parce que kama kusanyiko mko demo. Kama uamini vya mko demo, biko biblique, mais hakuna anaweza biona. Hao wenye uhai wane. Wale wanyama walikuwa na macho, wanaimba usiku na mchana, mtakatifu, mtakatifu. Jua hawapendi wamuone macho. Wengine wanafunika miguu wao, wengine biko muyakuruka. Wale wazee wenye uhai wane ni Injili nne: Mathayo, Marko, Luke na Yohana. Haleluya, mnasikia bien? Yohana, Mark, Luke, Mathayo. Hawa hizi roho Mungu aliziweka kwa madhabahu yake kusudi ba protéger parole. Hapa frère walihubiri parole pi. Haina mchanganyiko, abayua mateso, abayua hata mavazi. Wewe ungana mangoma kumi ngapi? Me uhangaike, me bali swali Bwana. Utuambie bien, tunaacha batoto, tunaacha vyetu vyote na mabibi yetu na tuna hata manguo. Tunakufuata. Yesu aliwaangalia akawajibu. Muniambie kila mtu depuis tuko naye. Nani alikuwa na masandali? Hakuna hii mabiatu mtu tunazava leo. Haikuchokaka, haikukatikaka hata pasi.
Nguo gisi Petro atokana ile nguo kwa hivyo nimfika kajua alikuwa buchi kulake auyue. Na ndio vile nangaraka juu ya utukufu. Haleluya! Haleluya! Mnaangara juu ya Yesu. Parce que wanaweza tosha kama milioni ya dola japo kufurie. Chunga utukufu dada, chunga utukufu frère. Twende tuangalie. Twende tuone, tuone, twende.
Akakuja akatoa kitabu katika mkono wa kuume wake aliyeketi juu ya kiti cha ufalme.
Akafanya nini? Akatoa kitabu katika mkono ya kuume ya yule aliye juu. Hapa Mungu amevala sura ya mwana kondoo. Haleluya! Kwa kiti cha mfalme. Na kondoo ipo na mikono tu, anasema inarusha mkono, inatoa kitabu mkono ya ule aliye juu. Akafanya nini?
Hata alipotoa kile kitabu, wale nyama wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo.
Akatoa kitabu wale wenye uhai wane huko na Bote wakasema hakuna blague. Paske huyu mwanagusa tu kitabu amefanya frère. Haleluya! Mimi sikwambia anguka kwa miguu yangu, sikwambia anguka kwa miguu ya pasteur. Personne. Anguka kwa miguu ya mwana kondoo. Magharibi ya leo ujisikie à l'aise. Wanataka kununua, sikia bei walikuuza. Franga mingi sana zenye hawezi pana. Twende. Bakaanguka mwana kondoo.
Wakaanguka mbele ya mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na machupa ya dhahabu iliyojaa uvumba.
Haleluya! Kila mmoja alikuwa na kinubi na kichupa cha dhahabu kinajaa Haleluya!
Ndiyo ni maombi ya watakatifu. uvumba. Na ndio
Ndio maombi ya watakatifu. Parce que soko naomba dose ya Seigneur ni maombi yako. Haiko mimi nasema, ni Biblia. Sasa kigoromera yako, kama uko besoin ya mwanaume atakupa aise. Mais fa kwanza divorce. Hawezi kuwa na professeur na komanda ni chéri wako. Kisha ulombe Mungu akupe mwanaume huyu. Bongo yako, bongo yako. Personne, frère. Mungu hawezi kupa mwanamke mwema, uko na basheri bapagano, wanaenda badore bakia waamini, utabaoa. Bongo, fa kwanza divorce na ile maisha yote leo, kisha uombe Mungu atakupa. Ndio maana uko na papa franga za kwa zinakufa. Wanakuchumbia vinaharibika. Kwanza nenda Rubango alikudanganya kama uko sana Kristo anakufia kule. Parce que Mungu kama anakupenda sipende ende moto. Haleluya.
Amen.
Akasema nini?
Nao wanaoimba wimbo mpya wakisema, umestahili wewe.
Numero 1, nyimbo ya wokovu. Hii ndio tulimbwaka. Haiko mimi ndio ninasema. Tuimbe ile nyimbo. Soma tusikie frère.
Nao wanaimba wimbo mpya wakisema, umestahili wewe kutoa kitabu na kufungua mihuri yake, kwa sababu ulichinjwa, ukanunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha.
Wakaimba wimbo mpya wakisema, unastahili wewe kutoa kitabu hiki Kufungua mihuri yake. Kwa sababu ulichinjwa. Haleluya. Ukanunulia. Haleluya. Akanunulia nani?
Mungu.
Akanunulia Mungu watu wote, kwa damu yake, watu wa kila kabila Wekabilite toka humu anere anza enda watoto biko walinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo, bei ya che, bei kali.
Kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha.
Ulishinda kuokoa mtoto kwa damu yako, unaweza kuwa dada sasa unasema hapo nini?
Hapana.
Unaweza kuwa frère, wewe unasemea nini? Acha mtoto wa Mungu akusanyike humu. Ah, say. Jisi, fako, tingise, tingise. Jitingize. Jitingize kwenye kuambia Mungu, uliniokoa, niko sauvé. Haleluya. Mwenye atakuderanja kaumu, ange batamukomesha. Sasa hadi mtu akutenge na hii message, umana kula Bwana na vyote. Watu wakia kunena. Maliza. Wakiimba wimbo mpya ukisema nini?
Watu pardon. Umestahili wewe kutoa kitabu na kufungua mihuri yake,
Umestahili kutoa kitabu hiki na kuvunja mihuri yake, kwa sababu ulichinjwa.
kwa sababu ulichinjwa, ukanunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila,
Haleluya! Kununulia Mungu kwa damu yako watu wa nani?
watu wa kila kabila, Wa kila kabila.
Wanumbi tu. Ah, Banyarwanda tu. Ah, banani? Soma frère.
Watu wa kila kabila, kila lugha, jamaa na taifa.
Watu wa kila kabila, kila lugha, haleluya, Kinyarwanda, Kihunde, Kishi, Kibembe kinanunuliwa kwa Yesu Kristo. Pardon ba frère, mtoshe kabila maisha ya watoto ya Mungu. Paske kama mnayoka pastor atabatawala ni wenye mlizala mtakoma. Hey, mnaweza mtakuwa ni peke wenye kanisa tutakuya. Haleluya. Juu tulinunuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Eske mnanipenda kabisa? Eske ni neno la Mungu?
Amen.
Mtamuuliza maswali, muulize Biblia. Soma tusikie frère.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Haleluya! Ukawafanya kuwa ufalme wa Mungu wetu. Haleluya! Muko watoto wa wafalme frère. Jamais querelle, Vile mbali. Mko binti ya ufalme. Haleluya. Tena mfalme mwenyewe hata kwa divorce leo, asema watamutosha. Hakuna constitution ya kumtosha. Sikia kwenye babeni yuko na babeba. Hakuna siku mandake taishi. Aishashinda na kanuni ya Mungu. Tumalize. Twende frere.
Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao
Ukaufanya ufalme wa kikoani kwa Mungu wetu.
watatawala juu ya dunia.
Haleluya. Tunatawala juu ya nini? Juu ya hii dunia. Frere, tuko hapa mbele, tuko watakatifu. We.
Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha ufalme,
Nikasikia malaika pande zote zinazunguka ile kiti cha ufalme.
za kiti cha ufalme, na za wale nyama wenye uhai, na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara elfu.
Wale wazee wenye uhai wane, wale wazee 24 walikusanyika usiku na mchana, wasema wastahili Muumba kupokea sifa na utukufu, wale wazee 24 na wamalaika wote wakafanya nini? Haleluya!
Na hesabu yao ilikuwa 10,000 maelfu 10 na elfu mara elfu.
Maelfu kumi na kumi na kumi. Frere akashindwa kuelewa mambo ya Mungu wetu, lakini kwa neema Yohani akafurahi paski ameona kisi tumenunuliwa. Sasa we nyamaza kimya, amen, toka mnyumba ya Mungu, paski tunatenda ngwa divisionnaire ilikuwa natafuta mnyumba ya Mungu. Kama upendi ukufia mwai madhabahu, uanze tubu leo, urudishe madaraka ya kila kitu fasi yake. Haleluya, haleluya. Tosheka nafasi yako frere, tosheka nafasi yako ya kuimba, tosheka na kusanyika frere, tosheka na kutoa zaka zako za kujenga kanisa, tosheka na kuhubiri Injili. Haleluya. Usigombanie vitu, utakufa kifo kibaya. Haleluya. Tunatamaliza mbele, tumalize, msomee Zaburi. Zaburi 24 pale tuko tunaangalia kwanza kidogo, tunafunga kisha tunaanza sujet. Walikuwa ni wengi, chakula ni wachache. Tunamaliza, tunashuka Jeriko. Parce tunaangalia kisi Mungu anapopaka batu kama akubusaki waanze tu. Me kama msinichukie. Niko mtoto wenu na niko na furaha. Na mimi nawaletea habari njema tena ya furaha. Habari njema tena ya furaha. Kuko habari wanaweza kuambia watakuwa leo vinaishi. Me hii ya Yesu Kristo. Yesu Kristo Mungu wangu iko ananipanga, ananipambia kwenda ikala pamoja na wewe Seigneur. Haleluya. Twende Zaburi 24 verset 1. Soma pale tufungie pale. Senge minutes.
Nchi na kujaa kwake ni mali ya Bwana.
Zaburi 24. Ni kweli vile?
Nchi na kujaa kwake ni mali ya Bwana.
34 pardon. Zaburi 34. 34 pardon frère.
Nitabariki Bwana wakati wote.
Sikiliza kwanza kesho. Ndatukana Bwana wakati yote. Frère, kila model kula na kulamuka ni kubariki jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Nilibaregrete mlitukuza vibaya, mtatukuza saa hii. Juu paske niregrete. Mimi nitafanya nini? Ndachukia mbele.
Nitabariki Bwana wakati wote.
Ndatukana Bwana siku zote. Paske hapa yuko natukana Bwana. Anza changer. Anza changer. Juu sali kuweka hapa wazee hapa. Na kila mtu kazi yake. Alikuwa anaona bwanako na babako. Kese swali sema batafanya. Kesho ndakusomea andiko nasema watu yote ndawahukumu. Me paske kwa watumishi wangu mimi najua watashindwa. Me wakati mimi naona wanatashindwa vya makweli, ninda batia nguvu na ndabaokoa na ndabasamehe. Me watu wengine ndabahukumu. Iko ndakuonesha hayo. Hangeenda kusema mwa mwabo. Na bazee hangeenda kucheza na mtoto wa Mungu. Mumuende kwenyiko mumulete. Mumuulize alikufa nini friend? Hey, si mfalme alivunja kondolo yake, huzuni inatembea sana, akaiweka kumbabega, wakamcheka. Sasa walimcheka akasema no, mimi naipenda sana. Umwe niikulishia hapo kwa miguu yangu. Paskena ukivunjika njoo Mungu anapenda. Niko mo vibande vya kuacha Mungu, mimi niko kilema kipande Mungu na mkono. Sikuiba kufanya kitu. Mesadi ilianza kazi ya Mungu yote viko vinapona. Haleluya! Juu ya kukimbia uso wa Mungu, niko nakwambia vile. Hiki kilikatika kyote. Hiki kinapona hapa Buchiro ndio wanakitunza juzi. Deux jours mkono ikaanza gusa. Nilikuwa naibeba hivi. Na niko nahubiri. Mejuzi nikaona sasa kwenda kwa frère. Juzi ndio kwa matibabu dimanche. Nilikatala kwenda huko wakaniambia wazee wende. Umalizie kwanza kule ushuke ufe vingine vya kunutunzwa. Nikakata dawa nikakuja. Nilitunziwa bure. Soma twende.
Nitabariki Bwana wakati wote.
Nitabariki Bwana wakati wote.
Sifa yake itakuwa kinywani mwangu daima.
Haleluya! Tosha mitusi yako leo. Tunaanza injili. Tosha mitusi mkiwa unaanza bariki Bwana. Patata mtu akwambie funga kinywa Mungu akubariki. Haleluya! Tunasema haleluya. Nitabariki Bwana siku zote, nitamtukuza katika kinywa changu.
Sifa yake itakuwa kinywani mwangu daima.
Haleluya.
Jina soma pale mzuri.
Nafsi yangu, sifa yake itakuwa kinywani mwangu daima.
Sifa za Bwana Mungu wangu zitakuwa kinywani mwangu daima. Haleluya. Dada, pokea ile habari. Twende tumalize na Zaburi yetu.
Nafsi yangu itaisifu katika Bwana,
Nafsi yangu kila furaha yote niko ndani ya Bwana. Furahi ndani ya Bwana. Kila kilo enda, kilo enda, kilo ni kuchezea Bwana. Twende.
wapole watasikia na watafurahi.
Wapole watasikia ujumbe na watafurahi. Maybe wale wale hamtasikia. Mwenda mazima ataona sasa tuko tunacheza. Na mpole atasikia na atafurahi. Twende.
Msifu Bwana pamoja nami
Msifu Bwana pamoja na mimi Bwana.
na tutukuze jina lake pamoja.
Na tutukuze jina lake pamoja. Twende.
Nilitafuta Bwana naye alinijibu
Nilimtafuta Bwana na kanijibu
na kuniponyesha toka oga zangu zote,
na kuniponyesha
oga wangu wote.
katika uga wote.
Wakamtazama walitiwa nuru, na nyuso zao hazitaona haya milele.
Saa 21. Twende. Soma frere, soma.
Maskini huyu akalia, Bwana akamsikia, akamwokoa toka taabu zake zote
Saa siku ya kulia Bwana atanisikia. Haleluya. Na ataniokoa katika tabu zangu zote.
zote.
Hakuna mwingine wa kukuokoa frere. Sir, même pasteur hana uwezo. Mais Bwana atakuokoa katika tabu zako zote. Haleluya. Maliza.
Malaika wa Bwana anapiga kambi kuzunguka wale ambao wanaomwogopa na anawaokoa.
Haleluya. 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 Bwana anatuma malaika wake achunge wale wote wanaomuogopa. Nani anaogopa Bwana? Upate dimi ile malaika ya kukuongoza kila kwa utaenda. Acha kwa majeshi za kuchunga. Unalomba za kidogo basi. Dimi ile ndio niko na bezwe. Haleluya. Bakuchunge. Haleluya. Mukila fasi endapo yote. Unaogopa malaika wa ni sentinelle wetu. Anatumwa na Bwana kote wanamuogopa. Haleluya. Maliza frere.
Onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema,
Kujeni, onjeni Bwana, mupime leo, mutubu tu bien, muikale bien, muonje muone Bwana kama ni mwema.
heri mtu ambaye anamwekea tumaini lake.
Sasa heri mtu amwekea Bwana tumaini lake. Usiwekee pastor tumaini, usiwekee mhubiri tumaini. Wekea Bwana.
Amen.
Wekea Bwana. Haleluya. Heri mtu anawekea Bwana tumaini lake. Haleluya. Haleluya. Nani amtumainia Bwana? Bwana ndio mwenye kuwezesha kila kitu. Maliza, maliza, maliza.
Ogopeni Bwana ninyi watakatifu wake,
Muogope Bwana, sisi sote watakatifu wa na nyumba yote, na pastor, na mwimbaji, tuogope Bwana.
kwa sababu wale ambao wanamwogopa hawatahitaji kitu. Bwana,
Sisi watumishi wake wote.
tumuogope Bwana
Twende. Haleluya. Muogope Bwana ni mwema. Amena. Twende.
kwa sababu wale ambao wanamwogopa hawatahitaji kitu.
Kila mwenye anaogopa Bwana, sere pima tute Mungu kupratiki, hautaogopa kitu. Haleluya. Twende.
Mwana simba wanahitaji, wanaona njaa, lakini wanaotafuta Bwana hawatakosa kitu chochote.
Watoto ya simba wanaona njaa, huo sasa wanakuwa hawana chakula, lakini mwenye uko na Bwana hakuna siku hatari ya ngatoni. Hata tufungie hapa.
Wote wanaotafuta Bwana hawatakosa kitu chochote kilicho chema.
Ngoja tufungie hapa. Zaburi 91. Haleluya. Ona nafasi ya kujificha, ona nafasi ya kuikaa iko fasi nyingine. 91 frère numero 1. Twende nishangamsha mtu wa Mungu. Kesho tuendelee frère.
91. Yeye anayekaa kwa pahali pa maficho yake aliye juu
Twende. Yeye anayekaa hapa maficho aliye juu.
atakaa chini ya kivuli cha Mwenyezi.
Yeye anakaa chini ya kivuli ya Mwenyezi. Haleluya! Usiogope, hakuna kukuderange, watakufa. Jifiche tu ndani ya kivuli ya Mwenyezi. Hata watembea watakuona. Twende malize frère.
Nitasema juu ya Bwana, yeye ni pahali pangu pa kukimbilia.
Mie ndasema kuja Bwana. Haleluya! Usikimbilie kwa shanga, usikimbilie kwa pastor, kwa papa hapana, ukimbilie kwa Bwana.
Ndiyo.
Kwa papa hapana, papa anaweza kukuchoka. Twende maliza frère.
Yeye ni pahali pangu pa kukimbilia na boma langu la nguvu, Mungu wangu ambaye ninamwamini.
Haleluya! Yeye, haleluya! Mahali pangu pa kukimbilia, mahali yangu hapa maficho, Mungu wangu mimi naamini.
Kwa maana ataniokoa toka mtego wa mwindaji ndege,
Amini. Hata mitego ya uwindaji ndege ya kutekwi, Bwana ataipigisha hapa. Haleluya! Na tuko na wawindaji. Masasi atelie mimi. Bwana iko anikupitisha hayo hapa. Niko naishi. Ha, usikimbiake vita. Kufia mkama. Toa mingi hadi weye bakutolee mingi. Ndio. Twende maliza papa.
kwa maana atatuokoa toka mtego wa mwindaji ndege na kwa tauni ya uharibifu.
Kimbia tumalize. Na utawi ya uharibifu ile milonge yote magonjwa mabaya. Bwana atakuepusha frère. Bwana, ile stomena kusoma pasteur. Ianze amen. Parce que Tegemea kama tunasababu Mungu. Haleluya. Anaweza kuinda mtu aokoe yeye, akosa kuokoa nafsi yake na magonjwa. Twende tumalize.
Na manyoya yake atakufunika,
Manyoya yake atakufunika.
na chini ya mabawa yake utakimbilia.
Hakuna mambo vile. Na chini ya mabawa yake utakimbilia. Sasa kiki huko mabawa ya Yesu uko unapita unafinikwa. Twende maliza.
Kweli yake ni ngao na kigapo.
Kweli ya Mungu ndio tutakuwa natembeana. Haleluya. Haleluya. Mnanichukia? Bande mwanze ende. Mungu atabariki kanisa yake. Kama kana romba hazali. Lakini mwaite wote wakie kesho. Mlete na wageni. Pastor mimi napenda mgeni hapo muone sisi tunacheza. Maliza Fred twende.
Hutaogopa kwa woga wa usiku, wala kwa mshale unaoharibu mchana, kwa tauni inayotembea katika giza, wala kwa kuharibu kuna kuharibu uzuhuri.
Hautaogopa kuoga wa usiku. Hata mshale zinalia mchana usiogope. Haleluya. Hata mshale kutembea katika giza, wala ile kuharibu sura kufanya kiwerewere haitakupata. Tuheshimie tu Bwana.
1,000 wataanguka kando yako,
1,000 itaanguka katika mkono wako wa kushoto.
10,000 kwa mkono wako wa kuume,
10,000 kwa wewe piko tena maiti ziko pale walikuchezesha, wanaanza kufa. Wanakufa Fred. Wewe peke utawaona.
lakini hakuta kufika karibu nao.
Hakuna kitu itakufika karibu na wewe.
Macho yako tu utatazama na kuona thawabu ya waovu.
Macho yako yatatazama kile Mungu anawatendea. Haleluya! Na kuona adhabu ya maovu. Haleluya! Atachunga na mkono wake. Tusoma basi tumalize jambo.
Maana wewe, Bwana, ni pahali pangu pa kukimbilia, umefanya aliye juu la kao lako.
Mnisamee mimi vile miniti ndio nishakwenda bure. Wewe Bwana, wewe pahali pangu pa kukimbilia. Kama anakimbilia kwa babake anakoma. Kama mwenye anakimbilia kwa Elisa anakoma. Pray, usikunywe dawa. Nikitoka hapa na Mungu akupa uponyaji haiko Mungu nilikuya hapa. Parce que sina tabeze ya kuhangaika kupitia ovyo. Twende, twende maliza.
Mstari wa 10, mabaya hatakupata wewe, mabaya hayatakupata wewe,
Twende. Frere, suti amina. Mabaya haitakupata wewe.
wala tauni haitafika karibu na hema yako.
Wala tayuni haitafika karibu na wewe. Lakini mishale mabombe zinapita kwako.
Maana ataagiza malaika yake juu yako,
Tumige. Haleluya! Anaagiza tena nini?
malaika juu yako.
Anaagiza nani anaitika kama wanaagiza malaika yake? Wala kisha mwambie yule malaika kwa mgonjwa niwe na farmasia mbingu. Maliza.
Maana ataagiza malaika yake juu yako akuchunge katika njia zako zote.
Ataagiza malaika zake kukuchunga katika njia zako zote. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole.
Watakuchukua juu ya mikono mwao,
Atakusindikiza kumdozi. Atakusindikiza kumbaraka malaika. Sasa sasa unaingia pale ushaacha Mungu. Ilizi uko nayo atakukutana. Hii kampani uko nafanya ba politician utapona. Tunapata kufanya kampani ya mtu huyu Yesu Kristo. Twende, ataagiza malaika zake.
watakuchukua juu ya mikononi mwao, usivunje mguu wako kwa jiwe.
Watakuchukua. Ona, donc watakuchukua kwa mikono yao, ukipiga kukwala tu kulijiu, malaika anafungiwa. Nakwambia verite. Atakuchukua kwa mkono wake kusudi usijikwale wapi?
Kwenye jiwe.
Hatwende sasa.
Utakanyaga simba na nyoka mdogo mwenye sumu.
Utakanyaga nyoka na simba haitatingizika. Pastor analindwa. Haleluya! Acha pale.
Utakanyaga mwana simba na joka, kwa sababu umetia mapendo yake juu yangu.
Haleluya! Msimame chezee Mungu. Kama kuna nyimbo nishaitoa pale. Safi.